Kwenye kipindi cha uchumi na biashara hapa ITV. Naitwa Lawrence Mlaki, mchumi wenu. Niko na mgeni wangu anaitwa Gabriel Mwang'onda, ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Karibu sana Gabriel.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Leo tunataka kujadili mada yetu ni bajeti kuu za serikali kufikia dira ya maendeleo ya mwaka 2025. Gabriel, tumekuwa na hii dira ya maendeleo ya mwaka 2025.
Yes.
Tunataka tuangalie jinsi gani ambapo bajeti za serikali zimekuwa zinawiana na hii dira ya maendeleo ya mwaka 2025. Lakini kabla ya hapo, labda tuseme tu dira ya maendeleo yalikuwa maono haya. Yalikuwa maono tokea mwaka 1994 yakaenda mpaka mwaka 1999 na ndipo ndo tukaanza hiyo dira ya maendeleo ya mwaka 2025. Na tuseme labda objective au malengo makuu ni sana sana ni kufanya mageuzi ya kiuchumi hapa nchini Tanzania, kufanya mageuzi makubwa ya kiuchumi Tanzania, lakini pia kufanya Tanzania kuwa katika uchumi wa kati sana sana, na pia uchumi wa viwanda na maisha mazuri kwa kila Mtanzania yoyote ambaye yuko hapa nchini. Lakini vile vile ukiangalia malengo mengine waliweka kwamba tuwe na jamii ambayo ina elimu, kwa sababu elimu ni kitu muhimu. Lakini mwisho pia ni kipato cha mtu mmoja kufikia dola karibu 3,000. Sasa hiyo ni GDP per capita. Kwa ukiangalia ni karibu milioni 7 hapa inafika. Sasa kwenye hii dira ya maendeleo serikali ilikuja na mpango wa miaka mitano mitano na ilikuwa kuna mipango mitatu. Sasa hivi tuko mpango wa tatu. Mpango wa kwanza ulianza mwaka 2011 mpaka 2016. Na wa pili ukaanza mwaka 2016 mpaka mwaka 2021. Na wa tatu ndio huu tumeanza 2021 mpaka unaishia 2026. Kwa hiyo tuko mpango wa tatu. Lakini tunataka tuangalie sasa katika bajeti zote zilizopita, sana sana tuangalie kwenye mpango wa tatu. Je, tulikuwa tunafikia dira ya maendeleo mwaka 2025 ambayo tumeiweka? Kwa hiyo tuje sasa kwenye malengo sana sana. Kama na lengo kubwa la kwanza ni la dira ya maendeleo mwaka 2025 ni Tanzania kuwa na taifa la viwanda na uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Na sasa tuangalie hizi budget ambazo zilizopita hapa. Tumeona for the past 5 years kuanzia mwaka 2016 mpaka 2021, unaona tulikuwa na viwanda vimejitokeza au vimetengenezwa karibu viwanda zaidi ya 5,000. Na hapa tunaangalia ni viwanda vidogo, viwanda vya kati, viwanda vikubwa, ina depend na ile mitaji yao. Viwanda vidogo ni vile ambavyo vilikuwa na mtaji chini ya milioni 50, na juu ya milioni 50 vilikuwa viwanda vya kati na vile viwanda vikubwa. Lakini pia tunaona pato la taifa sasa ni GDP per capita ya kila mtu mmoja imefika karibu dola 1130 nadhani. Kwa hiyo je, wewe kwa mtazamo wako unaona kwamba hizi budget za labda mwaka 2020 21 au 21 22 na sasa hivi 22 23 zina uwiano na haya malengo kwa mpato wako? Karibu sana.
Naam, wananchi wanatakiwa wajue kwamba katika kuendesha nchi kunakuwa na mipango ya muda mrefu sana, na kama ile mipango ya 2025 ambayo ilianza since 1994 huko na kuna mipango ya muda mfupi ya miaka mitano mitano. Inasaidia sana serikali inapoingia madarakani, serikali mpya kwa maana hiyo, kuweza kujiwekea malengo ya miaka mitano, alafu nayo malengo ya miaka mitano yanavunjwa vunjwa kwenye malengo ya mwaka mmoja mmoja, ndo tunazalisha budget.
Budget, sawa.
Kwa hiyo budget ni sehemu ndogo sana ya mipango ya muda mrefu ambayo inawezekana ni ya miaka mitano hadi hiyo ya 25. Kwa hiyo serikali huwa akichaguliwa rais mpya kipindi cha miaka mitano mitano huwa anakuja na bajeti ya muda mrefu wa miaka mitano, anatoa dira ya yeye anakotaka kuipeleka nchi, lakini pale pale anatakiwa asitoke nje ya mipango yetu ya muda mrefu ile ya 2025.
Yeah. Okay. Sawa sawa, ni kweli.
Ya, kwa hiyo unaweza kaangalia bajeti zetu za miaka miwili mitatu iliyopita zimekuwa zikijikita sana kwenye kuhamasisha viwanda, kwa sababu lengo moja la dira yetu ya 2025 ni ku make sure kwamba tunakuza sekta ya viwanda inakuwa kubwa, na kwa sababu inatoa ajira nyingi, then ni nia ya serikali kuhakikisha kwamba viwanda vyetu vinakuwa protected. Sasa ni namna gani bajeti zetu zimekuwa zikihakikisha hiyo dira inafikiwa? Kwa unaweza ukaona katika kila mwaka ambao unakuja, kila bajeti inayotajwa kuna maendeleo fulani fulani yanajitokeza. Kwa mfano, bajeti ya mwaka huu umemsikia Mheshimiwa Waziri wa Fedha amesema kwamba Kwenye swala la mafuta kwa mfano, amesema ataruhusu kufuta kwa VAT kwenye raw materials za mafuta ambayo ni mafuta ya kula hapa nchini.
Yeah, jitoke. Yale mafuta ya kula, yes.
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 Kitu ambacho kinaendelea ku make sure kwamba sisi tunaendelea kuchagiza watu wenye viwanda wanaomiliki viwanda hapa nchini. Jambo lingine ni kwamba ukienda kwenye masuala ya uzalishaji kwenye mambo ya let's say ngano, Wizara ya Kilimo ilipeleka mchango wake kwenye Wizara ya Fedha na imeshatolewa kwamba kuna kodi zimetoka. Kwa mfano, kwa makampuni ambayo yanatengeneza ngano hapa nchini, sitotaka kuyataja sana, lakini yale yanayotumia ngano kwa wingi ambayo yana import ngano hapa, kwa almost tunayotumia 60% ya hii ngano yetu tuna import.
Tunaagiza kutoka nje.
Sasa yes, sasa kwa maana hiyo ili kukuza, kwa sababu ukiagiza toka nje unatengeneza ajira huko nje.
Okay.
Sasa ili kukuza viwanda vyetu na watu wetu hapa, kukatokea linkage kati ya Wizara ya Kilimo na Fedha katika kulob kujaribu kupunguza kodi. Kwa mtu ambaye atatumia ngano inayotengenezwa hapa nchini atasamehewa kodi fulani fulani.
Hapa nchini. Okay, yeah.
Na mtu ambaye atatumia michuzi ya zabibu inayozalishwa hapa nchini kuna kodi ataenjoy, atasamehewa.
Ata enjoy.
Vivyo hivyo kwenye shahiri na mazao mengine mengine, kama anayetumia alizeti zinazozalishwa hapa nchini kuna kodi atasamehewa, tena huko amefuta kabisa VAT. Kwa hiyo hayo ni mambo makusudi kabisa na makususi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanachagiza ukuaji na watu wanatamani sasa kuanzisha viwanda hapa local, kwa sababu ukianzisha kiwanda cha hivyo afu ukaanza ku source material nje ya nchi, maana yake inakuwa gharama na unakuwa si mshindani kwenye soko.
Ya kuhakikisha inakuwa gharama, sawa.
Kwa hiyo hizo ni njia mojawapo za kuhakikisha kwamba mazingira ya kuanzisha viwanda hapa nchini yanakuwa ni mazuri na watu wanahamasika kuanzisha viwanda.
Mazuri. Sawa. Hapo hapo kwenye vile vifungashio vya upande wa maziwa, nimeona kuna kodi imetolewa.
Yes.
Hii itasaidia kwenye wale watu ambao wanadili na maziwa na kutengeneza package na viwanda vya kwenye upande wa maziwa.
Yes, itasaidia sana kwa sababu lengo moja wapo si tu kupunguza gharama za uzalishaji.
Yeah.
Lengo namba moja ni kwamba unywaji wa maziwa Tanzania ni mdogo sana ukilinganisha na world standard, kwa maana ya viwango vya kimataifa. Sisi tuna ng'ombe wengi lakini hatunywi maziwa vile inavyotakikana.
Hatunywi maziwa, yes.
Kwa hiyo ni lengo la serikali kuhakikisha kwamba wananchi wanakunywa maziwa ya kutosha, kwa sababu tunajua umuhimu wa watu kupata kitoweo hicho. Kwa hiyo serikali imefanya makusudi kabisa kupunguza kabisa kodi kwenye vifungashio vinavyotumika kufungasha maziwa.
Kwenye upande
Jambo la pili ni la kiuchumi kabisa la kawaida kwamba ukifanya hivyo utakuwa umepunguza gharama za uzalishaji, manake inakuwa rahisi kwako kuweza kuwafikia wateja wako wengi zaidi kwa urahisi.
gharama za uzalishaji wengi zaidi.
Vile vile tunajua nchi jirani hapa sisi ambao tunaitana watani wa jadi kama Simba na Yanga tunashindana kwenye kuwa wakubwa kwenye block letu la Afrika Mashariki, kutawala uchumi wa Afrika Mashariki. Wazalishaji wazuri sana wa maziwa. Kwa hiyo wamekuwa wakileta maziwa yao hapa nchini na yamekuwa yakinunuliwa na yakitumiwa sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kitu kimoja ambacho hata serikali ya awamu ya tano iliyojaribu kukifanya ni kuweka 100% ya kodi ya importation ya maziwa, kwa maana watu wanaoagiza maziwa kutoka nje kuingiza hapa, kodi itakuwa 100%.
Kipande
Kwa hiyo yalikuja kuwa ya gharama sana kiasi cha kwamba wakashindwa kushindana kibiashara hapa nchini.
ya gharama sana maziwa ya nje wakashindwa. Yes, kibiashara.
Ndio tulipoweza ku move kidogo, na umeona kampuni nyingi sana zimeanzishwa za kuchakata maziwa hapa nchini, na ukienda mikoani, yes, ni exactly,
Na hiyo ni policy, ni sera ya serikali ya kufanya protectionism. Yaani una protect viwanda vyako vya ndani, kwa kuna some kodi unaziweka ili bidhaa yako ya ndani iweze kunani, iwe rahisi pia, ni kweli.
yes, iwe rahisi na iweze kushindana sokoni.
Iweze kushindana sokoni.
Yeah, hii ni sera ile ile ya Mwalimu inaendelezwa kwamba huwezi ukamweka heavyweight na lightweight kwenye wing moja, hiyo itakuwa ni murder alikuwa anasema.
Hapana, huwezi. Yeah.
Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni kuprotect tu.
Ni kweli.
Hamna nchi ambayo hailindi wazalishaji wake wa ndani, kwa sababu ukilinda wazalishaji wako wa ndani, maana yake unatengeneza ajira ambayo ni kilio kikubwa sana, na vile vile unafanya watu wawe na furaha kwa sababu wana enjoy maisha.
Wazalishaji wake. Hiyo hiyo. Ni kweli. Sawa sawa.
Yeah.
Ukiangalia lengo jingine waliweka ni kwamba kujenga uwezo katika masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu zaidi hapo.
Yeah.
Sasa hapa tunaona hata bajeti ya mwaka huu ya serikali wana mpango wa kujenga karibia kuna chuo cha TEHAMA kinataka kujengwa, Sasa unaonaje hivi na kuna hizi tulizokuwa na hizi VETA na nini? Nadhani kwa mtazamo wako, kwa sababu mtu anavyoenda kujifunza kwenye chuo cha TEHAMA ni part of unaozidi kuongeza teknolojia na ubunifu kwetu, na mwingine akaenda kujifunza VETA pia ni faida kwa sisi hapa kwa Tanzania.
Yeah. Yeah, kumekuwa na maboresho kwenye eneo hili na tumeona kabisa kuna makusudi kabisa serikali imeweza kufanya kuunganisha, kuboresha tuseme hivi vyuo vyetu vya VETA. Tumeona kabisa vyuo vya VETA saizi vinakuwa regulated na NACTE.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia jina hata limebadilika ni NACTIVATE nadhani kitu kama hicho. Kwa hiyo hiyo inaonyesha tu serious, na hiyo imetokea mwaka huu, maana yake mwendelezo wa kutaka kuboresha VETA umekuwa ni mkubwa, na saizi kwa mfano ile mikoa ambayo ni mipya na haina vyuo vya VETA imewekewa bajeti mwaka huu kuongezewa Songwe.
Nimeona Songwe. Songwe amekaribika yeye, nimeona hiyo.
Yes. Yeah, so
Karibu bilioni 100, yes.
exactly.
Yeah.
Na umeona kuna chuo kitajengwa kwa ajili ya TEHAMA tu peke yake.
TEHAMA pia peke yake.
Yeah, so na siku hizi kuna taasisi ya TSA, Tanzania Society of hizi wanasema hubs hizi technological development, kama watu wa vijana ambao wanajitahidi wana develop app na solutions zinazotokana na IT. Tumeona Apple Science wanaendelea kutoa nafasi bure kabisa kwa maana ya internet na facility ya vijana ambao wana mawazo ya kujenga vitu kwa maana ya kwenye system wanaweza wakaenda pale wakatumia viti na vitu vingine, na wamehamasisha kuna utaratibu fulani wameweza kuwa pressure hizi telecoms kwa maana ya makampuni ya simu yamekuwa na zinaitwa nyumba hatamizi, kwa maana ya kwamba ukienda pale Airtel utakuta kuna watu kama kina Jones wamewekwa pembeni pale kwa ajili ya kumanage watu ambao wanaweza kudevelop apps na vitu kama hivyo.
Kabisa. Ya kumanage hiyo show.
Kwa hiyo ni swala la msingi, na tumeona kwenye tozo wameanza kupunguza tena zile tozo ambazo tulikuwa tunatozwa kwa wingi zimepunguzwa.
Zimepungua, nimeona hiyo.
Yote hiyo ni makusudi ya watu kuweza kuingia kwenye mifumo, na ijulikane tu kwa Africa, sisi Tanzania tumeonekana ni vinara wa kuembrace technology. Nikisema kuembrace technology na maana ya kwamba ukienda serikalini utakuta kuna kitu kinaitwa lipa namba. Nchi zingine ni ngumu sana kupata vitu kama hivyo.
Yes. Ni nchi nyingine ngumu. Sisi tumekuwa tunayo sana.
Kwa mfano TRA unakuta hawataki kabisa uende pale, wanataka file returns kwenye online sana.
File return. Na imesaidia sana hiyo, watu wengi sasa hivi wamelipa sana kodi.
Exactly.
Yes, yani ule moyo wa kulipa kodi umekuwepo na usumbufu nani, kwa sababu una file kuanzia una file provision return zako, unakuja kufile ile nyingine zote ya mwezi wa sita, yani makadirio yako una file yote ile.
Yeah. Yes. Kila kitu. Kwa hiyo unakuta vitu vingi vimekuwa tukiangalia kwenye serikali, hata ukicheki kwenye lost items kwa hata polisi tu, yani kwamba lost items unacheki insurance, hamna tena haja kubandika tena sticker, you check online.
Sasa kwenye upande yes, nimeona pia hiyo
So vitu vingi sana ATMIS, hata kule serikali, yani vitu ni vingi sana vimekuwa integrated, umeona?
hata kwa vingi vimekuwa hivyo. Nimeona hata parking system ya TARURA unalipa kwa nani sasa hivi kwa sio tena cash.
Yeah, so vitu kama vile ni ngumu sana kuvipata kwenye nchi nyingi sana, na utakuta exactly.
Na hii inasaidia fedha unaikusanya kwa haraka zaidi.
Hiyo ni moja tu. Ukienda kwenye mifumo ya kifedha utaona mifumo siku hizi inaongea na inapatana, kwa maana ya kwamba nchi zingine mtu akiwa kwa mfano Tigo tuseme awezi akamtumia mtu wa Vodacom fedha. Kwa interoperability tumeona uvumbuzi wa Azam, na unajua hizi zote zinakuwa approved na serikali, sio kwamba wanakuja tu sokoni kwamba unaweza ukatumia hii.
Yes.
Na siku hizi kuna kitu kinaitwa TIPS.
Yes.
TIPS inakuja kuleta mapinduzi kabisa. Sasa hizi iko kwenye benki mbili na BOT ina champion hicho kitu, kwa maana ya Central Bank benki kuu ina champion hicho kitu, kwa maana ya kwamba utumaji wa fedha sasa, kwa mfano kama sasa hizi nikitaka kutuma fedha kwenda kwenye account ambayo ina, kwa mfano tuseme benki, the same bank, benki hiyo hiyo, ukituma fedha ni rahisi kupatikana siku hiyo hiyo kwa urahisi, instantly actually, ni dakika 2 ushapata hela.
Sasa
Lakini ukitaka kutuma kwenye benki nyingine Inachukua muda kidogo, kuna clearing house na vitu vingine vingine. Kwa siku hizi tumegundua kitu kinaitwa TIPS, na hicho kitu nadhani Afrika sisi ni wa pili kugundua. Unaweza kuona tunavyo champion maendeleo ya tehama na teknolojia, ni kwamba yeah, kwa sasa hizi ukitoka benki moja kwenda nyingine kutuma ni instant, hiyo usiku hiyo mchana, kwa hamna delays kabisa.
Ya TEHAMA hii. Yes, ni upande wa TEHAMA wote tumepiga hatua sana kwenye TEHAMA. Unapokea hapo hapo fedha zako.
Exactly. Sasa kitu kama hicho ni kitu kikubwa sana katika nchi.
Mada yetu siku ya leo ni bajeti kuu za serikali kufikia dira ya maendeleo ya mwaka 2025. Niko hapa, naitwa Lawrence Mlaki, mchumi, na niko na Gabriel Mwang'onda, mchambuzi wa masuala ya uchumi. Gabriel, tuje kwenye upande wa East Africa Community.
Yes.
Na East Africa Community tuangalie SADC, tuangalie hii block yote. Sisi malengo yaliyowekwa kwenye dira ya maendeleo ni kuwa kama kitovu cha uzalishaji kwenye huu ukanda. Lakini ni kijiografia pia tumekaa very strategic, yani upande wetu sisi hapa. Na hapa tuangalie sana sana kwa sababu nimeona budget sasa hivi serikali ina mpango ya kutengeneza kama petroleum hub. Tuwe petroleum hub ya upande wa East Africa. Lakini pia ukiangalia pia kwenye upande wa usafirishaji kuna kitu kinaitwa electronic cargo tracking system wanataka kuianzisha, kwamba mtu akileta mzigo wake anaweza akautrack kirahisi. Je, kwenye upande wa East Africa hili jambo, na tunataka tuangalie pia na hiyo petroleum hub tutanufaika, kwa sababu nimeona bajeti zote ya bajeti ya sasa hivi imegusia sana huku na inataka Tanzania tufikie tuwe sasa tuwe kitovu cha uzalishaji au cha kupeleka mizigo kwenye sehemu zingine za hapa East Africa. Unaonaje hiyo sasa?
Ni jambo jema sana. Nadhani kama utakuwa unafuatilia vizuri budget utakuwa umemsikia Mheshimiwa Makamba akiliongelea hilo swala kwamba tayari kwanza sha organize kikao na mawaziri wa nishati,
Nimeona kuna vikao vya wanishati.
wa sekta hiyo ya nishati SADC na East Africa. Kwanza tunashukuru sana, siku hizi tunaweza kuiona kama SADC kama ni moja kati ya soko letu kubwa, kwa sababu miaka mingi iliyopita tumekuwa tukizamia sana kwenye soko la Afrika Mashariki, lakini tunasahau kwamba tuna soko kubwa sana kusini mwetu kwa maana ya SADC. Yeah, kwa hiyo kwa nini dira hiyo ipo ni kwa sababu wingi wa watu ni ukubwa wa soko. Na vile vile ukubwa wa soko tulikuwa tunautazama kama watu takriban milioni 150 kwa soko la Afrika Mashariki. Lakini sasa hizi tumeongeza, tunaanza kuliangalia vizuri kwa karibu soko la SADC, maanake tuna watu tena karibia milioni 300 na kitu huko SADC.
Tumeongeza kiangalia SADC yeah.
Kwa hiyo unakuta ni jambo jema sana na jambo ambalo tumeliona kwenye bajeti hii likichagiza hilo lengo la mpango wa miaka 5 ni kwamba tuna mpango wa kuanza ku convince mawaziri husika wa hizi nchi ili tu tunaagiza pamoja mafuta. Kwa maana hiyo wanamaanisha kwamba ukiwa na uwezo wa kuagiza mafuta mengi kiasi hicho cha kukidhi mahitaji ya nchi zote zinazotuzunguka hizi na za SADC, maana yake unavyoenda kununua wewe unakuwa mbabe, kwa maana ya kwamba
Mafuta tunaagiza pamoja. Unakuwa kidogo mbaba. Hayo unakuwa na bargaining power kubwa.
exactly mkiwa, yes, kwa sababu katika watu waliofanya theories za Porters wanasema unaangalia nguvu ya mnunuaji.
Mkiwa kama mnanunua kwa pamoja, yes, sawa.
Nguvu ya mnunuaji ina determine price vile vile. Kwa hiyo nguvu ya mnunuaji maana yake ni kwa ukubwa kiasi gani mtu anaagiza.
Price vile vile.
Kwa hiyo unakuta duniani, pamoja na kwamba labda Tanzania ilikuwa inaagiza mafuta mengi, haijulikaniki kama ni nchi ambayo ina nguvu kwenye manunuzi.
Ina nguvu zaidi, ni kweli.
Kwa hiyo ikizila kununua hauna impact yoyote. Lakini sasa hivi tukiungana kwa pamoja, Tanzania ikisema hatununui, tuna send shockwaves kule kwa wenyewe wanaotuuzia.
Una impact.
Kwa hiyo yeah, jambo ambalo tungeweza kusisitiza hapa ni kwamba pamoja na kwamba tuna mpango huo, nadhani ni vyema kabisa tukahamia kwenye mfumo wa gesi na tukaanza kuwa convince watu wetu kuingia mikataba ya bilateral na ya kikanda, kwa maana ya kusambaza mabomba ya gesi, waanze kutumia gesi yetu, tuanze kupata fedha zaidi, kwa sababu haya mafuta tunaagiza kutoka nje na tunatengeneza ajira nje ya nchi, lakini tunaweza vile vile kuhakikisha kwamba gesi yetu inawafikia watu ambao ni Waafrika wenzetu na wakawa wanainunua na sisi tukawa tunaingiza mapato, tukawa tumetengeneza ajira kwa vijana wetu hapa nchini.
Tuanze kupata fedha hapo.
Kuna nchi zimeanza kuonyesha interest kama wa Kenya. Ndo tunatarajia kwamba hizi issue za Uganda na Kenya kuweza kutengeneza pipelines hizi na ziendelee kwa nchi kama zinazotuzunguka, I mean, kama Malawi, Zambia, hadi Mozambiki huko, I mean, Zimbabwe, kote tunaweza tukawapa na tukawauzia hizi gesi kwa kuwa na uharaka wa kuzichakata na kuzinini, kwa sababu impact yake ni kubwa sana.
Malawi,
Kwanza tutakata import bill, tutakuwa hatutumii
Hatutumii a lot of fedha hela zetu ku
hela zetu ambazo tunazipata kwa tabu sana. Unajua hela zetu tunazipata, dola tunazipata, we don't print dollars Tanzania, tuna print Tanzania shillings zetu sisi. Sasa tunazipataje hizo dola? Tunauza korosho, kakao, sijui tumbaku, nini, utalii na madini.
Mazao yote haya ya nani ya agriculture tunauza kwanza ndio kupata dola.
Sasa uwezi ukawa unauza, unafanya kazi kubwa namna hiyo kuzipata dola zako, afu ukawa unaipoteza kwa kununua petroli ambayo ina alternative hapa nchini. Kwa ni bora tuka concentrate kwenye ku make sure kwamba tunatumia gesi yetu vilivyo ili tuweze kusave hela zetu na kuweza kupata fedha zaidi, kwa sababu pindi tutakapoanza kutumia hii tutakuwa tumefanya empowerment ya purchasing power ya raia, kwa sababu wananchi wetu hawatatumia fedha nyingi sana kuendesha viwanda vyao, kuendesha magari yao, kuendesha nyumba zao kwa maana ya nishati ya, kwa sababu ukifanya hivyo maana yake watabaki na fedha nyingi kwa sababu gesi ni bei rahisi, watabaki na fedha nyingi mifukoni, wataweza kuzitumia kwenye mambo mengine.
Yeah, okay. Vilivyo.
Sasa ukiweza kutumia kwenye mambo mengine, maana yake ni kwamba uzalishaji unaongezeka, kwa sababu kuwa na raia wengi kwenye nchi haina maana kama hawana uwezo wa kununua, purchasing power.
Uzalishaji unaongezeka sana. Okay.
Kwa wakiwa na uwezo wa kununua, ndipo wanakuwa na tija, ndipo unapoweza kuliita lile ni soko kubwa.
Purchasing power. Ni soko kubwa.
Yeah.
Sawa. Pia nimeona kwenye bajeti ya serikali kwenye bwawa la Julius Nyerere hydropower, si ndio, wana mpango wa kuweka fedha karibu trilioni 1.4, na tunafahamu bwawa la Nyerere ile linakwenda kuzalisha karibu megawatts 2115. Baadhi ya hizo megawatts pia tunaweza tukaziuza kwenye ukanda wa East Africa, Kenya tukauza sehemu nyingine.
Yes.
Kwa nadhani kijiografia pia ukiangalia kwenye ule malengo ya dira ya maendeleo tuko sehemu nzuri. Hili la usafirishaji la electronic cargo system ambayo tayari tumeshaanzisha na lipo pia kwenye dira ya maendeleo, nadhani pia nalo zuri, kwa sababu sasa hivi tutakuwa tuna avoid sijui container lilipotea la mtu, container la mtu likifika linakwenda Kongo, mtu anaweza kwenda kucheck kwenye system akajua linakwenda wapi.
Yes. Ni nzuri sana.
Kwa sababu nafahamu hata kuna baadhi ya watu ambao wanaagiza vitu kutoka nje ya magari wanaweza wakatrack ile meli zao zinakujaje. Kwa hiyo nadhani hili la kusafirisha nalo litakuwa rahisi. Ukiangalia pia kitu kingine cha mambo ya private partnership, public private partnership PPP. Nimeona pia safari hii wanataka sekta, serikali inataka kuingia na ubia na sekta binafsi kwenye different projects, yani miradi mbalimbali hapa nchini.
Yes.
Kwa hiyo nadhani ni jambo ambalo linaweza kufikiwa kirahisi. Tuje kwenye swala la malengo jingine, moja ni kukuza utalii.
Yes.
Unaonaje hapo? Tumeona juzi rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekwenda kutengeneza ile Royal Tour film na tumeanza kuona watalii wamekuja wengi.
Not sure, yeah.
Tumeona baadhi ya wachezaji mpira tumewaona wakija kwenye mbuga za wanyama za Serengeti. Unaionaje hii kwenye upande wa umuhimu wa hii Royal Tour ilivyokuwepo?
Yeah, so Mheshimiwa Rais Samia amefanya kitu cha maana sana kwa sababu tulikuwa tumetoka kwenye mdororo wa uchumi unaosababishwa na COVID-19.
Sana
Tumetoka pale tukaingia kwenye hivi vita vya Ukraine na Russia. Bado watu walikuwa kiuchumi, global economic growth ilikuwa ime slow down sana.
sana,
Kwa hiyo na sisi nchi yetu tunajua tulipotoka kidogo kulikuwepo na mishgel, kwa ilikuwa inahitajika wanaita yes, kufungua uso kwa upya kwamba bado tupo na tunahitaji watalii na tunahitaji vitu kama hivyo.
kitu cha kuboost.
Kwa hiyo alichokifanya Mheshimiwa Rais ni kuifungua tena Tanzania to the world kwamba tupo na bado tuna hivi vivutio.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ni tunaita ni extra extra mile ambayo aliifanya Mheshimiwa Rais.
Sana kubwa sana imefanyika.
Kitu tu ambacho sana sana sana.
Anastahili pongezi kubwa sana.
Kwa hiyo Tunatia tu msisitizo kwa wasaidizi wake sasa ambao ni mawaziri husika wanaohusika na hiyo sekta ya utalii na mengine, kwa sababu kwenye utalii hapo tulibezi kwenye vile vitu ambavyo vipo kwenye Royal Tour ambavyo Mheshimiwa Rais aliweza, na Rais alikuwa anaonyesha tu njia, kwa sababu hiyo sio tu mwarobaini peke yake kwamba labda kwa sababu imefanyika Royal Tour basi itakuwa ndo mwisho.
Alivionyesha vyote.
Nadhani sekta husika, mawaziri na watendaji wa hiyo sekta wanatakiwa waendelee kufikiri na kuumiza vichwa vyao ni namna gani wanaweza kaendelea kuvutia watalii wengi zaidi, kwa sababu serikali imefanya vya kutosha kwa kweli.
Kuvutia.
Kwa sababu kwa mfano kuna watu wanapinga ununuzi wa ndege. Sisi wengine tuna experience na haya mambo. Utakuta kuna research zilifanyika kwamba kuna direct correlation, yani kuna uhusiano wa moja kwa moja baina ya direct flights, kwa maana ya ndege zinazoruka moja kwa moja, na uongezekaji wa watalii.
Ni kweli.
Wanasema hivyo kwa sababu research zilishafanyika kwamba watu wengi, asilimia almost 80, wanaogopa sana ndege inapopanda, inaporuka na inapotua.
Inapotua.
Wengi wanaogopa. Kwa hiyo inapombidi mtu asafiri kwa ndege, basi angependa, wengi wanapenda, research zilifanyika kwamba aruke atue anapotaka kwenda, sio aruke atue, aruke atue, aruke atue.
Wana aruka tu hapana. So connection ile kidogo ipungue.
Yeah, ipungue kabisa.
Ipungue kwa kutengeneza kwa.
Tena kama inawezekana, ndo maana sasa kwenye watalii wengi wanaoenda Zanzibar na visiwa vingine vingine ambavyo vinafanya vizuri sana kwenye utalii, wanakuwa na direct flights.
Sawa sawa.
Hata sisi tumeona kuna watu wanatoka Israel, group kubwa ni direct.
Wanakuja paka hapa street.
Ndo maana sasa ukiwa na local airline ya kwako ni rahisi.
Ni rahisi.
Yes.
Sawa, niendelee kukukumbusha mada yetu ni bajeti kuu za serikali kwa dira ya maendeleo, kufikia dira ya maendeleo ya mwaka 2025. Mimi naitwa Lawrence Mlaki, mchumi, niko hapa na Gabriel Mwang'onda, naye ni mchumi, I mean, ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Gabriel, tukiendelea kwenye upande wa lengo jingine ni maisha mazuri kwa Watanzania kwa ujumla. Lakini hapa tunaona maisha mazuri tu, labda tugusie kwa labda wafanyakazi pia wa serikalini, kwa sababu tumeona juzi hapa mishahara imepanda kwa asilimia 23.3 na posho pia zimepanda karibu kwa asilimia 100.
Tatu. Yes.
Wewe unaonaje hiyo kwa kupandishwa mishahara? Kwa sababu mimi kwa mtazamo wangu ninaona kwamba ni ndo njia mojawapo ya kumfanya mtu wa serikalini kuwa na maisha mazuri. Lakini wewe unaona
Yeah, umeongea sekta moja sasa hiyo ya kupandisha hadhi na maisha mazuri kwa watu. Lakini kinachotokea ni kwamba hiyo sekta ni ya wafanyakazi tu wa serikalini, wameenjoy kwamba wao wamepandishiwa asilimia 23.3 mishahara yao, posho zimeongezeka na vitu kama hivyo. Ikumbuke kwamba ukiingia kwenye sekta ya kilimo, sisi tunaodili na makorosho huko, Mheshimiwa Bashe alishatangaza, waziri husika, kwamba watu wanapewa wanaita pembejeo bure kabisa, unaelewa sijui.
Pembejeo bure kabisa kabisa, sasa hivi bure kabisa.
Kwa hiyo mtu wa serikalini anaenjoy ongezeko la mshahara, ongezeko la posho. Mkulima anaenjoy pembejeo bure kabisa.
Ana enjoy hivyo.
Ukienda kwa watumiaji wa mafuta kwa mfano, unajua bei ya mafuta haijapungua ila imepunguzwa.
Imepunguzwa.
Sijui naelewa tofauti hapo.
Yes, kuna tofauti hapo.
Kubwa kabisa.
Karibu bilioni 100 imetumika.
Exactly.
Yes.
Kunao watumiaji wa kawaida ambao ni kila mtu sasa ambaye anatumia, bilioni 100 zinatolewa
Kila mtu kwenye upande wa mafuta zinatolewa. Imetolewa mwezi wa 6.
kila mwezi. Yes, sasa unakuta wanaoenjoy ni wengi. Wazabuni nadhani utakuwa umesikia watu wanalipwa siku hizi fedha zao, wale walikuwa wanadai serikalini wanalipwa.
Watu wanalipwa tu.
Kuna yes.
Ukiangalia pia mkopo juzi wa ule wa Uviko karibu trilioni 1.3 umekuja kusaidia kujenga madarasa karibu madarasa 15,000.
Yes. Madarasa mazuri sana ambayo sidhani kama sisi tulikuwa tuna dream kwamba kuna siku tutakuja kuboresha mazingira ya shule.
Yes. Yes, Ya namna hiyo.
Yeah, kuna wanafunzi wamesamehewa kodi.
Hapo hapo ni elimu sasa hivi form 5 and form 6 imekuwa bure.
Yes. Bure.
Haya yote ni part ya maisha mazuri kwa Tanzania.
Yeah. Yeah, kuwafanya exactly. So vitu kama hivyo unakuta sekta ya maji vile vile inafanya vizuri sana. Watu kuna miradi mingi mikubwa, na juzi hapa wamesaini miradi, I mean, fedha nyingine tena kuongeza miradi mikubwa sana.
Sasa hivi sasa.
Tunaambiwa Dodoma watapata maji kutoka Ziwa Victoria. Hayo mambo ni mapinduzi makubwa sana, makubwa sana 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 sana.
Ni kweli, ni makubwa sana, ni makubwa kutoka Victoria. Ni kweli, ni kweli.
Kuna watu wataendelea Tumeona kwenye kesi, ukienda mahakamani katika mambo ya haki, watu wameendelea kusamehewa kodi, I mean, kesi zinafutwa.
Yes.
Sisi wafanyabiashara wengine, umemsikia Mheshimiwa Rais anasema msisumbue wafanyabiashara wangu, kwenda nyuma huko yalopita si ndwele tugange yajayo.
Tumeona hiyo.
Kwa hiyo tunaanza kuhesabu kuanzia mwaka mmoja uliopita kwenda mbele. Kwa mambo ni mengi sana, mambo ni mengi sana ambayo yamekuwa yakifanya watu social welfare ziwe vizuri. Ya, kwa hiyo kwa kifupi tu nadhani hayo yanafaa.
Yanafaa kwenye upande huo. Lengo jingine ni kwamba kujaribu kuwawezesha haya makundi maalum. Vijana, wanawake, hilo ni lengo pia la kwenye upande wa dira ya maendeleo.
Yes.
Lakini ukiangalia bajeti ya mwaka huu, 10% ya mapato ya halmashauri ile wanasema 5% iende kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya wamachinga.
Miundombinu. Yes.
Na wakasema tena 2% kwenye mikopo kwa ajili ya vijana, 2% nyingine mikopo kwa ajili ya wanawake, na 1% hiyo kwa ajili ya watu wenye walemavu. Unaonaje hili jambo pia?
Ni swala jema sana. Ni swala jema sana kwa sababu kuboresha mazingira ni jambo moja. Kwenye ile mimi ningekuwa na ushauri tu kwamba hii formula inawezekana isiwe sawa kwa maeneo yote kwa sababu wamachinga huwezi kumkuta kijijini.
Huwezi kumkuta kijijini kweli.
Ya, na kuna wilaya ziko kijijini sana, hazina hata wamachinga tunaongelea. Kwa hiyo kuwe na tofauti.
Kuwa na tofauti.
Kuna wilaya ziko mijini sana kama Ilala zina wamachinga mamilioni ya mamachinga, umeona.
Mamilioni. Sasa.
Alafu kuna zingine hazina kabisa, unaenda sehemu kama Liwale huko Lindi, watu wako busy tu wanalima, kila mtu, hamna mtu ambaye anasema machinga. Kwa hiyo unakuta kuna tofauti hizo. Kwa hiyo hizi percentage nadhani zisiwe blanketed, zisiwe kama one size fits all. Nadhani kila halmashauri iangaliwe kwa namna ambavyo activities zake zinafanyika, kwa sababu kuna experience tumeiona kwamba lengo la serikali kwa mfano likiona watu ni wengi wa machinga wanasambaa barabarani ni kujenga jengo labda, lakini unaweza kujenga jengo ambalo machinga anashika viatu viwili hawezi akapanda kule juu kwanza kusubiri mteja aje.
Kwa namna ya machinga wao waliokuwepo. Sasa
Kwa hiyo ni jambo jema, lakini linahitaji udadavuaji zaidi na kudigest ili kupata solution nzuri zaidi.
tumalizie hapo sasa, tumalizie dira ya maendeleo 2025, tuna miaka mingine nadhani miwili na nusu sasa.
Yes. Yes.
Kwa hizi budget ambazo tumeziona, tunaweza kusema ni budget za watu, za vitu, lakini ambazo zinachochea uchumi shindani sana sana maendeleo ya watu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi binafsi naona tuna hizi budget zinakwenda kwenye mtiririko mzuri na tutafika dira yetu ya maendeleo ya mwaka 2025.
Yeah.
Sijui wewe mwenzangu unataka kumaliziaje kwenye hapo?
Ni kweli kwa sababu ukiangalia kiasi cha fedha ambacho kinatengwa kimekuwa kikikua budget kwa budget. Mpaka saizi tuna trilioni karibia 41.
41 sasa hivi nukta tumetoka mbali.
Kwa hiyo tumetoka mbali sana, mbali sana. Kwa hiyo mpaka yes.
Ongezeko karibu la 8% liko.
Kwa hiyo unakuta ni fedha nyingi sana ambazo tunazitumia na zimekuwa zikiongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba tutafikia dira yetu.
Hadi mwaka.
Inawezekana ikawa not 100%, lakini tuko in a very right direction, kwa sababu ukiangalia ile miradi ya kimkakati yote inaenda kama inavyotakikana, hamna kusimama, ni kuna ucheleweshaji wa kawaida tu zinaenda.
Lakini tutafika. Imefanyika. Na kuna kusimama, yote SGR zimekwenda vizuri, Stiegler's Gorge.
Kwa hiyo unakuta tunaenda sehemu ambayo tunadhani kutakuwa na matunda mazuri tu.
Nikushukuru sana, nimefikia mwisho wa kipindi chetu cha uchumi na biashara hapa ITV. Naitwa Lawrence Mlaki, ni mchumi. Nilikuwa hapa niko na Gabriel Mwang'onda, mchambuzi wa masuala ya uchumi. Asanteni sana, karibuni.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.